Mahali pote ulipo, na najua ya kwamba katika dakika kama 40 hivi zilizo mbele yetu tunaenda kusikia neno la Bwana ambalo litatubariki na kubadilisha maisha yetu kabisa. Ninaomba Mungu ya kwamba may you receive the word of God. Daudi anasema kwamba the word of the Lord is the lamp to my path and the light unto my path and the lamp unto my feet, ya kwamba huwezi pokea hili neno ukatembee katika giza tena. This word is light, this word is life, this word, when you receive the word of God in the inside of you, it lifts you from one level to another. I pray that may you receive the word of God today. May you receive the word of your manufacturer today. I keep on saying, brothers and sisters, ya kwamba unaponunua chombo kwenye duka, unaponunua electronics, unaponunua vitu, unaponunua vitu nyingi, kuna kitabu pale ndani kwa box inaitwa the user's manual, kwa sababu mwenye kutengeneza kile chombo alijua vile kinastahili kutengenezwa, anastahili jua vile kinastahili kuunganishwa ili kwamba kiweze kufanya kazi ambayo amekiunda kifanye. Mwenye kukitengeneza ndiye anajua. The manufacturer knows the function of the what he has made. And it is my prayer today, tukae tukijua ya kwamba it is only God. I say again, it is only God. And I say again, it is only God who knows your purpose on earth. And until you discover that purpose, you may live to try to copy people. You may live somebody else's life. You may live somebody else's life ambayo haitawahi kuingiana na kile ambacho wewe uliumbwa ufanye. Why are we struggling in many things in this life? It is because we are doing what is not ours. Pengine tumesikia mwingine akisema ama tukaambiwa na mtu, but have we discovered the purpose of God? An eagle does not struggle to fly. A lion does not struggle to roar. A fish does not struggle to swim. Why? They were designed for that purpose. An elephant does not struggle to maneuver through the forest. It can go through anywhere. Kwa sababu that is what they were created to do. That is where they were created to be. It is my prayer for you today, my brother, my sister, where you are, that you shall understand the will of God for your life. That is where we are today. I spoke on this on Thursday, and I want to pick it on from where we left on Thursday. It is my prayer that, brothers and sisters, may you understand the will of God concerning your life. Why am I here? Why did I come? Why am I alive today? Wapendwa, it is only God who can answer that word for you. It is only God who knows ni kwa nini wengine walikosa hewa usiku wakakufa, lakini wewe ukaishi. It is only God who knows why others perished in that road accident, lakini wewe ukabaki. It is only God who knows kwa nini uligonjeka ugonjwa ambao mwingine aligonjeka nao akakufa, wewe ukabaki ukiwa hai. It is my prayer that in this season, that in this dispensation where people want to be like others, hata Waisraeli, I'll be preaching about this in the church, walifika mahali wakaambia Mungu, "We want to be like other nations, we want to be like anyone else." Wakaambia Mungu, tunataka kiongozi ili kwamba tufanane na watu wengine. It was not in the will of God that Israel should be ruled by kings. It was not in the will of God. It was not in the will of God. Mungu alitamani ya kwamba Israeli ionyeshe mfano wa taifa ambalo Mungu analiongoza yeye mwenyewe. But look at them, wakamwambia Mungu, "We want to be like others." How many people today, ni watu wangapi siku ya leo Mungu amekuumba specially, but you are saying, "I want to be like others"? Ni watu wangapi leo Mungu amekuumba akatia talanta na vipawa ndani yako, but look at you, you are wasting your life. Why? You want to look relevant. Unataka kuonekana kama vijana wengine, unataka kuonekana kama wamama wengine. You want to be relevant. That is why instead of seeking God, you are seeking people's opinions. Instead of seeking the will of God, you are seeking people's opinions because you want to be like others.
Oh, you want to look relevant. Unataka mahali ambapo utakubalika sana na watu, mahali ambapo utapongezwa, wewe ni kama sisi, you look like one of us. It is now, sasa ndio umeanza kuchanuka, umeanza kukaa kama sisi. Brother, my sister, seek to know the will of God concerning your life. Wanadamu watakufa tu, wanadamu watakuacha tu, watakushangilia leo and tomorrow they are not there with you. Seek to understand the will of God for you. The Bible said even in the last days, watu watajitafutia wahubiri ambao wanataka kuwaambia kile wanataka kusikia, na tunaingia katika hiyo majaribu hata tukiwa kwenye madhabahu. We want to speak what people want to hear. We want to speak what people, tunataka kuongea kile watu wanataka kusikia. We want to speak the way people want to hear. We want to be entertainers. We want the people, we want to conform kwa kile ambacho watu wanataka kusikia. That is why there is a lot of deception in the church. That is why we cannot rebuke sin in the church. Ndio sababu dhambi imejaa kanisani. Watu wanaishi maisha vile wanataka, lakini wanajua ya kwamba hata tukienda kanisani mchungaji hawezi kutukemea. Tunaishi, tunahubiri vile watu wangelitaka. Mpendwa, what is the will of God for you? It is my prayer that you that is going to stand on the altar today, preach the word of God, speak the voice of God. Sema kile Mungu anataka useme. God is our provider. God will feed us. God will clothe us. God will bless us. God will go with us. Let us be living the life that God wants us to live. What is the will of God for your life? Therefore, I urge you, brothers and sisters, and Father, I pray today that this word will be a prophet to somebody that is hearing me today, kupitia kwa mitambo ya ujuzi na pia mitandao ya Facebook Live. I pray that today, Lord, this word will benefit a hearer somewhere, na ataanza kuishi maisha yake yaliyo makamilifu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Romans chapter 12, we read this scripture on Thursday. I pray that somebody is listening to me today. You're not try to fake life. Hautaishi maisha fake, hautaishi maisha ya copy, hautaishi maisha photocopy. Why? You want to be like so and so. You don't know what God wants about you. You don't know what God wills about you. You don't know the purpose of God over your life. Mpendwa, you are not born a photocopy. You are meant to be an original copy from God. Oh my Father, mama, haukuumbwa ukiwa photocopy. You are an original copy from God. Even your own parents never knew who you will be. Maandiko inasema we were not born in the will of men, but before we were born, God formed us in our mother's wombs. Mungu alitujua na akahesabu siku zetu. Mpendwa, usipoteze siku zako ukijaribu kukaa kama watu. It will be too long, it will be too late for you by the time you discover yourself. Na ujaribu kuwa kama wewe, ujaribu kuishi kama wewe, it will be too late, my brother. It will be too late. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in the view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. That is what we stand in on Thursday at katika kipindi cha Alhamisi. I want us to go to verse number 2 that says today, do not conform to the pattern of the world. Oh, my Father, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, is good, pleasing, and a perfect will. Do not conform. Do not conform to the patterns of the world. Oh my God. God helping me on be preaching about him breaking patterns in the church. But because of the sake of time, let me rush this morning in the few minutes that are ahead of me. There are patterns of this world. Wapendwa, kuna patterns za dunia. Kuna pattern, kuna vile ambavyo dunia ingelitaka kuona tukiishi.
Kuna vile system za dunia zingelitaka kuona mzee ukikaa. Kuna vile patterns za dunia zingelitaka kuona mama ukiishi. Maandiko inasema, "Do not conform to the patterns of the world." Kuna watu ambao they are already programmed. Dunia uprogram watu, dunia huweka watu vile ambavyo inataka wakae. There are patterns of this world, ya kwamba kijana kama hajafanya mambo fulani is not fit in the world, ya kwamba yule mzee anaenda nyumbani mapema, huyo hayuko, is not fit in the patterns of the world, ya kwamba yule mama anatii mumewe na kufanya kazi kwa mikono yake ili kwamba aweze kulisha nyumba yake, is not conforming to the pattern of the world. Yani kuna vile ambavyo dunia ingelitaka watu wakae. Ndio maana kila mahali watu wakikutana, they share about themselves. Mimi nilifanya hivi, mwingine anasema nilienda mahali nikakuja na dawa fulani nikampea akaingia kwa mpango wangu. Yaani leo kazi ya watu ni kuwekana kwa mpango kulingana vile dunia ingelitaka watu waishi. Naombea mtu siku ya leo, my sister, my brother, do not conform to the patterns of the world. Kuna vile ambavyo dunia ingelitaka tuishi, kuna vile ambavyo dunia ingelitaka tukae, ili ikitaka kutumeza inatumeza, ikitaka kutuangamiza inatuangamiza, ikitaka kuvunja jamii inavunja. With there is a way, there are patterns of the world that the world would like us to conform to, na yule ambaye aingiani nazo anakuwa regarded as an outcast, anakuwa ya kwamba hayuko tena. Kuna vile ambavyo dunia ingelitaka hata sisi wahubiri tukae. Kuna injili ambayo dunia ingelitaka tuhubiri, ile injili ambayo itapendeza watu, ile injili ambayo haitauma watu, ile injili ambayo haitakasirisha watu, ile injili ya kuambia njooni vile mlivyo, kaeni vile mlivyo, neema inatosha, neema iliwasamehe, neema imewasamehe hata zile dhambi hamjatenda. Patterns of the world. Kuna vile ambavyo dunia ingelitaka kanisa likae, kuna vile ambavyo dunia ingelitaka jamii zikae, kuna vile ambavyo dunia ingelitaka vijana wakae. They are called the patterns of the world. They are called the patterns of the world. And the Bible is telling us today, do not conform to those patterns. My brother, my sister, do not conform to those patterns. Mhubiri mwenzangu unayenisikia, do not conform to those patterns. Hupenda kusoma maandiko na kuambia watu ya kwamba Jesus never begged people to come to him. Jesus told the people of his day, yule atakaye kunifuata abebe msalaba wake kila siku. My brother, my sister, unaposimama kwenye madhabahu ya Jehova siku ya leo, nena kile Yesu alinena, zungumza yale Yesu alizungumza. Do not conform to the patterns of the world. Hubiri injili Yesu alihubiri, injili ya kujikana, injili ya utakatifu, injili ya uteua, injili ya kubeba msalaba, injili ya kukana Yesu, injili ya kuinua msalaba wa Yesu, injili ya kutembea na Mungu usiku na mchana. Preach the gospel, injili ya kanisa la kwanza, injili ambayo ilihubiriwa, wagonjwa wakapona, viwete wakatembea, viziwi wakasikia. Do not conform to the patterns of the world. Tusiimbe nyimbo ambazo ni za kufurahisha watu. Wapendwa, let us not be entertainers. Oh my God, sisi sio akina Samson. Samson alifanyika kuwa entertainer wakati alitobolewa macho na Wafilisti, akageuzwa mtu wa Mungu, akageuzwa kuwa entertainer kwa sababu ametobolewa macho na Wafilisti. Wengine leo wametobolewa macho na matajiri. Matajiri wamekupea vitu zao, wakatoboa wewe macho kiasi kwamba kuna mambo hauwezi kusema, walishakutoboa macho. Wengine wametobolewa macho na raha za dunia. Oh my Father, my God, walikuja kanisani wamejifanya Ni wadada, kumbe walikuja kukutoboa macho. Wengine walitobolewa macho wasiweze kuona ukweli, wasiweze kuhubiri ukweli. Wengine walitobolewa macho. Ninakuombea mpendwa msikilizaji wangu siku ya leo, hey, do not conform to the systems of the world. Do not conform to the systems of the world. Wengine tunavyoishi leo ni kwamba macho ilishatobolewa, tuliingiana na dunia. Samson, Samson, Samson anaambiwa na baba yake, jamani, kwani umekosa msichana wa Kiebrania, msichana wa kwetu ambaye ungeoa? Samson anasema hapana, mimi ninateremuka kule Gaza, nimejipatia msichana kule kule. Samson, utatobolewa macho. Maandiko inasema do not conform, do not conform, do not conform to the systems and the patterns of the world. Mwimbaji, usiimbe watu wapendezwe nawe, imba upendeze aliyekuita. Paulo aliambia Timotheo, yule ambaye ni askari lazima afanye kazi kwa jinsi ambavyo yule aliyemuita atapendezwa naye. Wewe unafanya leo kupendeza nani? Wewe unaishi leo kupendeza nani? Wewe unahubiri leo kupendeza nani? Wewe unaimba leo kupendeza nani? Wewe unaenda kanisani leo kupendeza nani? Mwingine anaenda kanisani ili kwamba aonekane yuko kanisani, mwingine anaenda kanisani ili aitanishwe na watu wa kanisa. Je, wewe unaenda kanisani kwa ajili gani leo? Unatoka nyumbani kwako kwa sababu gani leo? Je, ni kujificha unaenda kujificha? Je, ni mambo yako unaenda kufanya? Je, ni date uko nayo? Kuna mtu lazima ukaone leo. Do not conform to the patterns of the world. Do not conform to the patterns of the world. Pendwa, nataka nikuambie, hata upendeze dunia namna gani, kuna siku dunia itakukataa, kuna siku dunia itakumeza, kuna siku dunia kile ambacho inaweza kukupatia ni uweko kwa mchanga, na baada ya siku kadhaa umeisha, mwili wako umeisha. Do not conform to the patterns of the world. Ni wangapi leo out of the peer pressure, eti oh, nitaonekana mimi sijachanuka, nataka kufanya hii nisionekane kama sijachanuka. The patterns of the world. Watu walipangwa wakapangika, wengine wako kanisani walishapangwa wakapangika, ingawaje wataenda kanisa, wanajua mahali wataenda baada ya kanisa. Wengine wanapitia tu ili kwamba waandikwe kwa majina yao kanisani, lakini washapangwa na dunia. Hata wajaribu namna gani kusimama, washapangwa na dunia. Dunia imeshawapanga, wanaweza rukaruka kanisani, na wakitoka hapo wanaenda kwa usherati, wanaenda kwa uchafu, wanaenda kwa ulevi, wanaenda kwa uzinzi, kwa sababu walishapangwa na dunia, walishaingizwa kwenye mipango ya dunia. Kazi yao ni kufurahisha mwili huu. Nisikie mpendwa, maandiko inasema yule ambaye ni rafiki wa Mungu hawezi kuwa rafiki wa dunia. Ni lazima uchague kimoja, aidha uwe rafiki wa Mungu ama uwe rafiki wa dunia. Lazima you make a choice. Mungu aliambia Waisraeli, the time for making a choice is now. Choose life or death. Joshua akimalizia in chapter 21 aliambia Waisraeli, sikieni, chagueni ni nani mtakayemtumikia. Ni Mungu ambaye amepasua miamba ikatoka maji? Ni Mungu ambaye amepasua bahari mukapita katikati yake, ama ni miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ile ingine? Chagueni leo ni nani mtakayemtumikia. Haina haja mpendwa kupoteza wakati kanisani, ili hali ushapangwa, ushakubaliana na mpango wa dunia. Leo nimekuja kukuomba, nimekuja kukuambia mpendwa, usikubali kuingia katika mipangilio ya dunia, ya kwamba kanisa ni ya kupitia tu, ya kwamba wacha tu niende ili kwamba nionekane, ili mume wangu aone mimi ni mtu Mzuri, lakini wiki yote umeishi kutukanana, wiki yote umepangwa na dunia siku 6, na leo tu Jumapili ndio unaonyesha kautakatifu kaumbali. My Father, my God, kwa hayo maandiko inasema hauwezi kuyaelewa mapenzi ya Mungu. If you conform to the world, if you are conformed to the patterns of the world, kama ushaingiana na dunia, kama ushaingiana na mambo ya dunia, kama ushaingiana na mambo ya dunia, mpendwa, haiwezekani ukayajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kama ulishaingiana na dunia, mama, hauwezi kuyaelewa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Yaani unaenda kanisani, lakini vile unavyokaa kwa mboma, ushauri sio yule pasta atakuambia, ushauri ni yule utaambiwa na wamama wa kijiji. Oh my Father, my God. Yaani unasema mimi naenda kanisani kusikia neno, lakini ndani yako unajua kile utafanya. Conformed to the systems of the world. Yaani unaenda unasikia pasta anahubiri leo mpaka anatoa jasho kwa madhabahu. Wanaume penda mke wako, wamama tiini waume zenu, watoto tiini wazazi wenu, lakini wewe ndani yako unajua ushapangwa na dunia. Ukitoka hapo mkikaa kwa kikao cha wamama, unaanza kusema tunajua vile tunawafanyanga siku hizi, tunajua vile tunawafanyanga siku hizi. Why are you wasting your time in this? The Bible says you can never know the will of God over your life. You will never know the will of God over your life if you are conformed to the patterns of the world. Kama unafanya vitu vile dunia inafanya, kama unafanya mambo vile dunia inavyofanya, wengine wakisema siku hizi hauwezi fanikiwa bila kuiba, na wewe unaingia kazini, umekuwa ukiiba kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi, umekuwa mwizi kwa ofisi. Leo unabeba 100 unaenda unasema hey, waja nipeleke sadaka kanisani. Mpendwa, rudisha pesa ya wenyewe, kama sio mshahara wako, rudisha pesa ya wenyewe, usijiletee laana mwenyewe. In the mighty name of Jesus Christ, ninaomba Mungu atusaidie ya kwamba hata katika madhabahu, sio sadaka zote za kupokea, sio sadaka zote za kuleta kwa madhabahu ya Mungu. Zingine ni za kuibiwa, zingine ni udanganyifu, zingine sio za kweli, hazikubaliki mbele za Mungu. Mpendwa, kama utembei katika njia za Mungu, you are just wasting your money in the church. You are just wasting. One day God will bring to judgment. Unaweza kuwa hautajulikana leo, unaweza kuwa you are too big today for people, unaweza kuwa uko juu sana, watu hawatakuweza. But I want to tell you, my brother, one day the Bible says chochote kilichofanywa katika siri, God will bring it into judgment. God will bring it into judgment. The Bible saying that God will bring it into judgment. God will bring it into judgment. We cannot cleanse ourselves because of going to the altar with 1,000 shillings. What is 1,000 before God? What is a million before God? But we go there where we are not asked questions. Oh, my Father, may God help us, brothers and sisters. We cannot cleanse us. The Bible says it is impossible to buy. It is impossible to buy the soul of a man. Hakuna kitu Mungu mwanadamu utafanya. Hakuna jambo lolote, hakuna sadaka utatoa, hakuna pesa utapeleka kanisani leo ziondoe dhambi zako. Haa, mbele za wanadamu utapigiwa makofi, mbele za wanadamu utashangiliwa, mbele za wanadamu utapewa makofi mengi. But I want to tell you before God, whatever you do in darkness, the Bible saying that our God will bring it into judgment someday. Na watu siku moja watakuhurumia. Isaya 14 maandiko inasema watu waliangalia alianguka, wakamuuliza, la, kwani hata umekuwa kama sisi? One day people will pity you. That is why the Bible says tusifurahie utajiri wa udanganyifu, wapendwa. Hata tutoe kanisani, it does not cleanse us. What cleanses us is stop sinning. I say again, stop sinning and walk in the ways of God. I say stop sinning and look upon The Lord in the mighty name of Jesus. Jesus asked a question, my brother, what shall it profit a man if he gains the whole world and then you lose your own soul? What does it profit you? What does it profit you? Mama, unaishi katika system za dunia, manyumba unajengewa na wanaume mmoja baada ya mwingine. What does it profit you after all that? After kuwabadilisha na kutuonyesha vile ni star ya town na kutuonyesha vile unaweza kupanga wanaume, mmoja analipa rent, mwingine anajenga plot, mwingine ndiye anapeleka watoto shule. Hata after kutuonyesha vile ambavyo unaweza kuwapanga na wote, hakuna mwenye anajua mwingine. What shall it profit you? One day they will leave you to die alone. One day, wakati hiyo sura mama imebadilika, because it will change. No matter upake madawa ama upake nini, whatever you do, siku moja maandiko inasema utachakaa mama, siku moja utaisha hizo nguvu mzee, siku moja kile unasikia leo niko na ujasiri, you will not be strong forever, you will not be like that forever. Wale ambao nakushabikia leo mama, they will look at you, they will despise you, they will call you a fool, they will come for their things, they will leave you crying there with your children. Do not conform to the systems of this world. I say to you again, my sister, it doesn't matter how beautiful you are. The Bible saying that beauty is deceptive. I say beauty is deceptive. Do not be deceived. Ya kwamba leo unakaa size mzuri. Do not be deceived. Beauty is deceptive, my sister. Beauty is deceptive. Mwili huu siku moja utachakaa. Mwili huu hata ufanyiwe namna gani, maandiko inasema this is just but a tent, na siku moja hema hii itakunjwa. Do not be deceived by who you are today. Eti dunia ikuingize kwa mpango wake. You can have one here. Mzee, do not conform to the systems of the world, ya kwamba leo uko na pesa na kwa sababu uko nazo hata kanisani hauwezi kuulizwa. Uko na mmoja Thingitho, uko na mwingine kule juu, umeweka mwingine ng'ambo ingine, na kwa sababu wewe ndiye financier wa kanisa hauulizwi. Mpendwa, nataka nikuambie hata huyo pasta siku moja hatakuwa na wewe. I'm talking from the seat of a pastor, I'm from a seat of a bishop. I will also not be with you forever. Siku ya kukataliwa, siku ya kukunjiwa vitu na paper bag na unarushiwa nje mzee. When your strength is gone, when your energy is gone, that is when you will know who Delilah is. When your hair is shaven, wakati ambapo umelazwa, maandiko inasema Samsoni na nguvu zake zote alikuwa anashuka kwa Wafilisti, anaambiwa na Delila, "Hey, kama unanipenda mbona hujanionyesha nguvu zako ziko wapi? Hey, kama unanipenda mbona hujaniambia PIN namba yako ya akaunti ya Standard? Kama unanipenda mbona hujaniambia PIN namba yako ya Equity? Kama unanipenda." Ha, siku ya kwanza mzee anawaka anasema, ni maswali gani hiyo unaniuliza hapa? Maswali gani hiyo? Samson aliulizwa mara ya kwanza, ha, kama unanipenda. Hey, akasema mimi ukinifunga na kamba zile za uta, the bow strings, ukinifunga na hizo mimi nguvu zangu zimeisha. Akafungwa na bow strings. Halafu Delila akakaa pale akamwambia Samson, Samson, ndio hao. Maandiko inasema alikata zile kamba, akainuka, akafukuza Wafilisti. Akaambiwa siku ya pili, "Samson, Samson, Samson." Mzee, leo pengine unaambiwa Samson, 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 kama unanipenda. Mara ya pili Samson, Samson akasema sasa, ukinifunga na kamba mpya, nikifungwa na kamba mpya, sasa hapo siwezi jitoa.
Siku ya kwanza hata ulindanganyana. Let me tell you, hiyo pin ulipeana ya kwanza, mama mzee, ilienda ikajaribu kuwekwa, ni kukataa, ilikataa. Ilijaribiwa kuwekwa. Hey, siwezi wapea. Mara ya tatu maandiko inasema, waja niseme tu vile imeandikwa ya kwamba Delila alichukua kichwa ya Samson na akailaza kwa mapaja yake. Samson aliongea stori zote, akasema, "Hey, mimi nikinyolewa, my God, mimi nikinyolewa." Mzee, nataka nikuambie, as long as umeingia kwa system za dunia itakumeza. Let me tell you again, as long as umeingia kwa system za dunia itakumeza. As long as umeingia kwa system za dunia zitakumeza. I guarantee you, you are not better than others ambao waliingia wakiwa na mali wakatoka wakiwa maskini. As long as you are in the systems of the world, as long as you are playing the game in the world, hakuna siku utashinda system. System ni system ya dunia. Ukishajiingiza kule, the only alternative to fight a system is to stand against the system. You cannot fight a system that you are already in it. The only alternative to a system is standing against a system. Nisikie mpendwa, maandiko inasema namna gani? Do not conform to the pattern of the world. Do not conform to the patterns of the world. Ni watu wangapi leo wanalia kwa sababu waliingiana na patterns za dunia, waliingiana na patterns za dunia, waliingiana na mashauri ya dunia, wakaingia katika mipango ya dunia, the patterns of the world. The Bible saying, instead, but be transformed, but be transformed. Yaani suluhisho la kutoingia katika patterns za dunia, it is to be transformed. The alternative of not being captured in the systems of the world is to be transformed. Transformation is not easy, brethren. Transformation is a process. Transformation is from the word metamorphosis. It is a process. It is a process. Transformation is not easy. It is a process. Mungu alitoa wana wa Israeli Misri, but to transform them, yaani kuwageuza. Walikuwa wamezoea kuabudu miungu wanaiona na macho. Walikuwa wamezoea kuabudu miungu ambayo wanaona. Walikuwa wamezoea kuabudu miungu ya Libanayo, walikuwa wamezoea kuabudu miungu ya wanyama, walikuwa wamezoea kuabudu Farao, miungu ambayo walikuwa wanaona na macho. Kuwatoa pale kwenye kuabudu wanachokiona, waanze kuabudu wasichokiona. It was a process. My brother, my sister, I want to tell you, transformation is a process. There are so many people in the church, but they have not accepted the transformation process. There are so many people called elders today, but they have not accepted the process of transformation. Kuna waimbaji wengi, kile wako nacho ni tune na tone na key, but they are not yet transformed. Ndio sababu wanaweza toka kwa madhabahu na wakafanya uchafu, wanaweza toka kwa madhabahu na wakafanya uovu. Kwa sababu gani? Transformation is a process. Mama anaweza kuongoza sifa kanisani na ibada ikiisha, hapo kwa geti ya kanisa ndio wanaanza masengenyo, ndio wanaanza kuongea. Uliona leo bibi ya mchungaji, unaona hata kama ni kama hakuwa amefurahi, we unaona kama walikuwa wamefanyana hapo hapo kwa geti ya kanisa. Uliona yule mama mwingine, mimi niliona kama alikuwa amefura uso, huyo ni mzee alikuwa amemgonga. Unaona vile yule mwingine yule alikuwa karibu na mimi, hata hakuwa anarukaruka, ni njaa. Kwao hawakulagi, kwao wanashinda na njaa, hawakulagi. Yule mzee si alifutwa kazi. Yani Watu wametoka kwa madhabahu, watu wametoka kwa kanisa, lakini wakute hapo nje, my brother, my sister, yani ile mambo wanazungumza, unashindwa ni shetani gani amekuja juu ya hawa, na kule ndani walikuwa malaika. What has come over them? Transformation is a process. You can be in church but you are not transformed. I say you can sing in the choir but you are not transformed. You can be on the altar but you are not transformed. Ndio maana Paulo anauliza Wakorintho, ni kwa nini mambo haya yanatajwa katikati yenu? Why are we hearing these things amongst you? Akauliza Wakorintho, na nataka unielewe mpendwa, kanisa la Wakorintho, it was the church full ya watu waliojawa na manabii. Ah! Maandiko inasema Paulo akiandikia Wakorintho, inabidi hata alimit unabii, anawaambia basi si mmoja atabiri baada ya mwingine. Ni kwa sababu gani? The church of the Corinthians was full of the giftings of the Holy Spirit. That is why Paul wrote to them, akiwaelezea jinsi ya order ya karama za Roho Mtakatifu, kwa sababu ni kama kila mtu alikuwa anaongea kwa lugha, mwingine ni nabii, mwingine anafanya hii, lakini uovu, my God, uovu uliokuwa kwa kanisa la Wakorintho, yani uovu ulikuwa kwa ile kanisa. Paulo anawaambia ile uchafu uko kwa hii kanisa hata haitajwi kwa ulimwengu. And he mentioned one case. Akasema there is so much immorality in this church kiasi kwamba kijana analala na bibi ya baba yake. Paulo anasema yani pamoja na hii kuongea kwa lugha, yani pamoja na hii unabii wote, there is such wickedness in this church. Oh my God, that is not mentioned among the heathens. That is not mentioned among the heathens. Anawaambia hata watu ambao hawajui Mungu, kuna mambo mnayoyafanya hata wale hawajui Mungu hawawezi kufanya mambo kama hii. Why? We can be in church but we are not transformed. Ndio maana Nikodemo alienda kwa Yesu usiku akamuuliza Yesu, nitafanyaje niweze kupata ufalme wa mbinguni? Yesu hakumwambia utaenda kwa hekalu. Ah, no. Yesu hakumwambia utaimba wimbo. Yesu hakumwambia utakuwa kwa kwaya. Yesu hakumwambia ukiwa usher mbingu imefunguka. Yesu hakumwambia eti ukiwa mwimbaji mbingu imefunguka. Hapana, alimwambia Nicodemus, you must be born again. You must be born again. Maana kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Hauwezi fanya mambo ya kiroho, Nikodemu, ukiwa bado uko katika mwili. Paulo anaandikia Wagalatia, anawauliza Wagalatia, ni nani aliyewaroga ya kwamba mlianza katika roho, lakini sasa mnamalizia katika mwili na mnajaribu kupendeza Mungu kwa matendo yenu ya mwili? Isaya alisema ya kwamba utakatifu wetu ni kama matambara mbele zake Mungu. My brothers and sisters, we are never made righteous apart from the cross of Jesus. Oh my God. We are never made holy except by the cross of Jesus, not by believing in a man. Si kwa kuamini mwanadamu, si kwa kuenda kanisani mpendwa. It is by the transformation. It is by accepting to be born again. Unaweza kuimba sana, hata shetani alikuwa mwimbaji mbinguni, hata leo anaimba sana. You can do anything, but hear me. Transformation is a must in your life. Je, roho yako imegeuzwa? Maandiko inasema ya kwamba be transformed, be transformed. Tangu siku ulianza kusema mimi najua Mungu, ni tofauti gani tumeona katikati yako uliye sasa na yule aliyekuwa? Paulo anasema I am dead, yaani yule Paulo mlijua alikufa. Kuna Paulo mpya ambaye mnaona, yule Paulo mlijua alikufa. Mama, huwezi kuniambia umezaliwa mara ya pili, whereas ile masengenyo ulikuwa nayo kule ndio umeleta leo kwa kikundi cha wamama kanisani. Ai, gai, yaani ile masengenyo ulikuwa nayo kwa soko leo umeyaleta kufuruga kikundi cha wazee kanisani.
Leo umeileta kuvuruga wamama kanisani. Where are you born again? What has changed in you? Lazima tuone mabadiliko. Mama nasema, dada yangu, ndugu yangu, my brother, my son, my daughter, I am saying for you to see Jesus, for you to understand the will of God, there must be transformation. Kuna mambo lazima ibadilike kwa maisha yako. Kuna mambo lazima ibadilike kwa maisha yako. Huwezi kuwa ulikuwa unakosewa, unapigana vita, na hata leo bado mikono inatembea. Yani una, hey, mbona ulipiga mama pasta? Ni mikono ilitembea. Yani ilikuwa inatembea kule kwa stage, ilikuwa inatembea kule kwa soko, ilikuwa inatembea kule kwa barabara kabla hujamjua Mungu. Mpendwa, ukimjua Mungu, lazima kwa hiyo soko watu waone transformation. Lazima kwa hiyo stage unafanyia kazi watu waone transformation, watu waone mtu aliyezaliwa upya, watu waone mtu aliyezaliwa mara ya pili. Tatizo ni kwamba hatutaki kuonyesha utofauti, tusije tukatengwa. Nisikie mpendwa, Yesu alisema ukimwonea aibu duniani, na yeye ataona aibu ya kukukiri mbele ya Baba yake. You want to please men? Paulo anasema ya kwamba if I live as a pleaser of men, then I am not a servant of God. If today I go to Redeemed Gospel Church to speak a word just to entertain people and to make people feel good, kama nitakuja kwa studio hii so that I make people feel good, nifanye watu wasikie vizuri, nifanye watu watabasamu, nifanye watu waseme, "Hey, huyo bishop ni mzuri, anafanyanga roho zetu." Kuna wakati mpendwa unastahili kusikia uchungu. There are times to tell you the truth, and this is the time to preach the word of truth. Nikuambie my brother, we must see transformation. Hatuwezi kuwa tulikuwa tunasikia mke wako akiteta kabla haujaokoka vile ambavyo unafanya, halafu ukakuja kanisani ati tukupokee, na ni kujificha, ulikuwa unajificha ndio mama asikufuate tena. Oh yes, there are people who come to church to build trust, ili kwamba mama aache kufuatilia simu yako tena, ili kwamba mama aache kufuatilia conversation zako tena. Yani unamwambia, si unaona hata naendanga kanisani kwa Bishop Mwiti, unalifuata nini? Si unaona naendanga kanisani kwa Bishop Mwiti? Ah, ah, mpendwa, badilika. Be transformed, my brother. Wacha kuwaka, wacha kukasirika. Be ye transformed. The Bible says this is the transformation. It happens by the renewing of your mind. This is how transformation happens. By the renewing. Oh my God, my time is up. Kwani saa zimeenda aje leo? It happens by the renewing, by the renewing of your mind. Mawazo yako, ukishakuja kwa Mungu, ukishasema na muamini Mungu, lazima mawazo yako yabadilike. You must be renewed in your mind. Your mind must be transformed. Your mind must change. What are you thinking again? What are you watching again? What are you allowing to enter you again? Macho yako is a gateway to your mind. Are you guarding your gates? Are you guarding the gates to your mind? Are you guarding your eyes? Are you guarding your ears? Are you guarding the gates to your mind? Maandiko inasema namna gani? Be ye transformed by the renewing. Mawazo yako yafanywe kuwa mapya. What are you thinking again? What are you watching again? What are you reading again? What is entertaining you again? Be transformed by the renewing of your mind. Mpendwa, mawazo yako yanapogeuzwa, yanapoambatana na Mungu, that is when you can know the will of God over your life. Otherwise, my brother, utaishi maisha ya watu kwa sababu haujui mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Utaishi kulingana vile unavyoambiwa because you do not know the will of God over your life. Utaishi kulingana maoni ya watu. Utafanya courses, kijana, kwa sababu ya maoni ya watu. What are people telling you? What is entering you, my sister? Mbona unaharibu jamii yako na kile ambacho kinaingia mawazo yako? Mbona unaharibu maisha yako kwa kile ambacho unapokea kwa mawazo yako? Renew your mind by what enters you, what is entering you, what are you allowing into your gateways? Maana mawazo yako yako na malango ya kuingilia. Ni nini unakubali iingie katika mawazo yako? What is entering you? Renew your mind. Paulo alimwambia Timotheo, when your mind is renewed, you shall see sisters in the church as your mothers, as your sisters. You will love them as your sisters, as your mothers. The men in the house will be your brothers and your fathers. My sister, my brother, may your mind be renewed. It is the only way to know the will of God. Ndio tu unaweza kuwaza vile Mungu anawaza juu yako. Otherwise utaishi kufikiria kulingana kile uliona kwa sinema, utaishi kufikiria kulingana kile ambacho umeona kwa film, kulingana kile umeona kwa social media. Look at the way social media is shaping our lives, is shaping everybody's life. Look at the ways the social media is shaping young people, old people. Tulikuwa tunasema media, social media ina shape vijana. Leo hata watu wazima, they are conforming to the social media, kwa vitu ambazo zinarushwa kwa mtandao. Mzee, ukifika kwa nyumba, do you have time in your house or you are on social media? Mama, chakula inaungulia kwa njiko, you even cannot check. Unaenda unaweka chakula mingi, maji nyingi, ndio isiishe, kwa sababu kuna kitu unafuata kwa social media. Chakula ikikosa kuiva vizuri, ukiulizwa maswali, naanza kukemea shetani, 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 shetani. What are you allowing in your mind, my sister? What is entering your mind? What are you keeping in the inside of you? What are you storing in the inside of you? Tukinunua simu tunaambiwa hii iko na 12 GB storage. Leo wengine wetu kama tungekuwa na 12 GB storage, pengine 11.9 GB storage ni mambo ya dunia. Mambo ya Mungu ni 0.2%. Hiyo ndio tu tunapokea tunapoenda kanisani masaa 2 na tunaenda nyumbani. Otherwise 11.98 GB imejawa social media, imejawa pornography, imejawa cinema, imejawa soaps operas, imejawa nini style za dunia, imejawa how to make a man walk in your way, imejawa how to make a woman bow before you, imejawa how to make how to, that is what is 11.98 GB ya watu ambao leo wanaenda kanisani. Is your mind renewed before you go to serve God? Is your mind renewed? Do you know the will of God for you? Let me leave you there. Nikuambie mpendwa, be transformed, be transformed, be transformed, be transformed. I pray for you today. And Father, I pray for my listeners as I leave. Mungu ukawasaidie wakapate kugeuzwa mawazo yao ili kwamba wakayajue mapenzi yako juu ya maisha yao. Ninaombea watu wanaonisikia, Mungu wangu, ya kwamba Mungu, neema yako ikawe juu yao. Wengine washaingizwa katika mpango wa dunia. Mungu, ninaomba unasuaye watu ukawanasue, uokoaye watu ukaokoe watu walioingizwa katika mipangilio na system za dunia. I pray to you, O God, let there be deliverance.